Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend most especially kwa mitandao ya kijamii this time around.
Ya bwana, nimekiona, nimefanikiwa katika pita pita zangu bwana katika mitandao, nimeweza kukutana na ishu hiyo, alafu nikiri tu kwamba ishu yenyewe ni moja kati ya ishu ambazo kwa utafiti ambao nimeweza kufanya kupitia kwenye hiyo mitandao, nimeweza kuona watu wengi wameweza kuappreciate sana kile kitu ambacho mwanadada KAJALA ameweza kukifanya.
Ndio. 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 Ameweza kukifanya. Bana, mimi asubuhi kipindi nakuja ofisini hapa, muda nipo kwenye gari, nimekutana na posti ya HARMONIZE.
Yeah, ndio.
Kwanza ni posti ambayo imeweza kunitengenezea maswali mengi na pengine kuanza kunifungulia njia, kujua, yani imenifungulia dunia kujua kwamba this time around hawa watu hamna tena siri.
Ndio. Yeah, kabisa.
Lakini baadaye baadaye tena nikapita Snapchat na nikakutana na ile clip ambayo inazidi kutumika sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye page za udaku.
Yeah.
Hii kabisa ndio clip ambayo imeweza kuniaminisha kwamba hawa watu sasa hivi mambo yako bambam, yako kama awali.
Yeah, ndio.
This time around hawa watu wamerudiana, tutegemee nini mzee baba?
Ndio. Kwa maoni yangu hapa, kwanza tutegemee mambo mazuri, lakini pia tutegemee kazi nzuri zaidi, especially kwa upande wa HARMONIZE.
Ndio. Ndio.
Najua kwa sababu hili limeweza kumalizika sasa, huenda labda akawa ametuliza kichwa chake, lakini pia hata yeye amethibitisha hilo kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua kwa muda mrefu, yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba at least sasa amekuwa kwenye amani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wategemee ngoma nzuri, wategemee nyimbo nyingi zaidi ya.
Ni kama amekisolve tayari.
Kwa hiyo kwa hicho ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa HARMONIZE, nikianza na upande wake HARMONIZE ni kwamba ataweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia tutaona kazi nyingi zaidi na jitihada kubwa zaidi atawekeza katika muziki, kwa sababu tayari sasa atakuwa amepumzika na kile kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua.
Ndio.
The same goes kwa KAJALA, kwa sababu naye pia tumekuwa tukimuona kipindi kile ambacho kabla hawajaachana na HARMONIZE, walikuwa wakipata deals nyingi sana wakiwa pamoja.
Ndio.
Baada ya kuachana sasa tumemuona akiwa amestick kwenye deal moja tu ambayo ni Biko.
Ndio, ndio.
Sasa kwa ujio wa hii au kwa kurudiana na hii couple, yeah, I hope kwamba mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi, kwa sababu tunajua kwa sasa ni watu ambao wanafuatiliwa zaidi.
Na HARMONIZE kuweza kurudisha. Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakapata deals nyingi na upande wake ikawa ni kama ameongeza kipato zaidi tofauti na ambavyo alivyo kwa sasa.
Tofauti na ambavyo ilikuwa awali, tuliona hapa katikati alikuwa kidogo wanaweza kusema kwamba alikuwa ameachwa nyuma na mstari wa teknolojia kidogo, lakini this time around tunaona tayari ameanza kuendana sasa na wale wadada ambao wako kwenye mainstream.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ukimwangalia mfano mtu mzima Aunty Ezekiel yupo na Kusa pale pembeni, wanabustiana na maisha fulani hivi yanaenda.
Ndio.
Lakini ukimwangalia Lulu yuko na Majizo, Majizo tunajua kwamba anamiliki media house yake, wanabustiana maisha fulani hivi yanaenda. Lakini pia ukimwangalia Jacqueline Wolper yuko na mtu mzima anaitwa nani yule mume wake Jacqueline Wolper anaitwa nani?
Oba.
Anaitwa ngoja baadaye hivi mume wa Wolper. Pia wako wote mfanyabiashara wa nguo na huyu ni stylish, mambo yanaenda, maisha yao yako good pia. KAJALA pia alikuwa anahitaji backup ya mtu mzima HARMONIZE ili kuona kama maisha yake yataenda.
Ndio.
Mwanadada Wema Sepetu, Wema Sepetu, keki ya taifa tayari mwaka tatu ambao alishajitengenezeaga jina toka zamani. Kwa hiyo hata asipopata booster tayari yeye mwenyewe yani ameshaboostika tayari.
Yeah, kabisa.
Ni mwaka tatu ambao anashaishi. Kumwangalia ni Uwoya, anavyo vitu vyake ambavyo anavifanya, anakula bata bila kujua anafanya kazi gani, anaendesha marenji, vitu fulani kama hivyo. Kwa hiyo KAJALA ni mtu ambaye anahitaji kukaa kwenye standard ya hao wadada, tofauti na yeye kukaa. Tunajua KAJALA sio mtu hatujui kumuona KAJALA anaendesha gari, asijua ajui au vipi, lakini pia anahitaji booster ya HARMONIZE ili aweze kwenda.
Ndio. Yeah. Kwa sababu sasa tayari ni kama mambo yao yameweza kumalizika.
Ndio.
Kwa upande wa KAJALA nategemea atakuja mambo mazuri zaidi.
Ndio.
Tukianza tena kile kitu ambacho HARMONIZE ameweza kumfanyia, especially kama zawadi, kuweza kumnunulia range zile mbili.
Ndio, ndio. Ndio.
Ni kitu kikubwa sana kwanza kwenye maisha ya KAJALA, kwa sababu pia ni ndoto yake kubwa. Kwa hiyo
Gari ya ndoto yake ile.
hicho nacho ni kitu ambacho kimeweza kuchochea labda kwa urahisi zaidi kuweza kurudisha mahusiano haya. Pili, kuonekana ana drive mandinga mazuri mazuri kama ambavyo marafiki zake wengine especially kutoka kwenye Bongo Movie Industry.
Mm.
Kwa KAJALA sasa itakuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu tayari yuko kwa HARMONIZE, tutakuwa tukiona akibadilisha leo hili, leo hili, leo hili, kama ambavyo HARMONIZE amekuwa akifanya na akionyesha.
Mm. Ndio.
Yeye mwenyewe HARMONIZE tuliweza kumsikia aliweza kuruka live na kuthibitisha kwamba hizi ndo gari au usafiri wa familia ambao ameuandaa kwa ajili yake yeye na familia yake, ambao alikuwa akimaanisha KAJALA sasa.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Na familia yake. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa KAJALA na tutegemee milango mingi ya heri itafunguka na kwamba tutamuona akiwa tofauti na huenda tukamuona akiwa kama kina Wolper ambao tumekuwa tukiwaona kimsingi wakiwa wanakula bata tu na tuelewe wanafanya kazi gani.
Mm. Ndio.
Na sasa kwa upande wa KAJALA tutegemee kumuona naye akifikia katika level hizo pia.
Ndio. Ndio, ndio. Ngoja tuendelee kusubiri tuone, lakini pia kuongezea kwa hicho ambacho umekisema, pia tutategemea KAJALA kumuona anasafiri nchi tofauti tofauti. Last time tulimuona HARMONIZE akaenda kwenye ziara yake ya kimuziki nchini Marekani ambaye yeye aliipa jina la HARMONIZE World Tour.
Yeah, ndio.
Tuliona akisafiri na meneja wake ambaye anafahamika kama Mjerumani 245. Na KAJALA akija pia anategemewa kupewa nafasi ya umeneja.
Yeah.
Pengine tutegemee kumuona KAJALA pia akiwa anasafiri nchi tofauti tofauti. Tunajua hivi karibuni HARMONIZE anazo show tofauti, kunazo show anaenda kufanya Uturuki, show za Congo, show za UK na sehemu tofauti tofauti. Pengine tutegemee wakiwa wanaambatana na kwenda kufanya maajabu. Show ya HARMONIZE ambayo aliipanga siku ya tarehe 28 mwezi huu iliahirishwa, ambayo ilipangwa kufanyika Uhuru.
Ndio.
Pengine kuna uhusiano wote wa KAJALA pamoja na hii show kuahirishwa mpaka kuwekwa tarehe 2 ya Julai.
Kutokana na habari zetu za ndani kabisa, tuliweza kuchunguza na kufuatilia kwa ukaribu kabisa tukio hili ili tuweze kuona ni nini ambacho kiliweza kuhappen na kusababisha show nzima ikawa cancel.
Ndio.
Sasa kupitia kwa maspai wetu au snitch wetu ambao kimsingi tumewasogeza pale Konde Gang, aliweza kutupatia taarifa ambazo ziliweza kuthibitisha za ndani kabisa, ambazo ziliweza kuthibitisha kwamba kwanza, sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya show ile ikawa postponed ilikuwa ni utengenezaji wa ile video ya Mtaje ambayo kimsingi iliweza kumhusisha mwanadada KAJALA pamoja na HARMONIZE.
Ndio. Za ndani hizo. Ndio. Ndio.
Wengi walikuwa wategemei na kwamba hii iliingia katikati tu kwa sababu hapakuwa na maelewano, ila few days ago tuliweza kuona wawili hao waliweza kukubaliana na wakaweza kurudisha tena mahusiano yao japokuwa hawajaweka wazi, na plani ya kuweza kuweka wazi inategemewa kufanyika tarehe 2 mwezi wa 7 ambapo ndio itakuwa ni siku ya ile show ambayo iliweza kuahirishwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kigezo kikubwa kabisa cha ile show kuweza kuahirishwa kufanyika tarehe 29 pale uwanja wa Uhuru kilikuwa ni kumsubiri mwanadada KAJALA ili aje kuwa surprise katika siku yenyewe ambayo imepangwa kufanyika tarehe 2 sasa mwezi wa 7.
Mwanadada KAJALA. Ndio, ndio. Na tunategemea itafana sana, itaweza kupendeza kutokana na ujio wa mwanadada
Ndio. Na pia tusisahau kwamba kutakuwa kuna video mpya ambayo kimsingi wengi itakuwa ni surprise kwanza kwao kwa sababu ni ngoma ambayo kwanza ilifanya vizuri kwenye upande wa audio.
Watu wengi wanaisubiria kwa hamu. Ndio.
Sasa inakuja kwenye upande wa video ambapo main character ambaye watu walikuwa wakitaka kumuona au walikuwa wakimngoja sasa atakuwemo na atakuwa ameshiriki vilivyo katika video hiyo.
Atakuwa ameshiriki vyema. Bana, kuna vitu vingi hapa ofisini itabidi tumsogeze mtazamaji wetu, lakini mwishoni mwa video yetu naomba usisahau kutoka maoni yako comment section.
Yeah, ndio.
Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe kwa wakati wote ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bella.